Yes, bana, tumefika kambini kuwaletea vitu vizuri ambavyo nyie mlikuwa mnatamani kusikia. Leo hii tuko na mzee mzima ambaye anafanya kazi nzuri. Bila shaka sura hii sio ngeni kabisa. Niko na Doko. Mambo vipi?
Fresh dadangu.
Uko vizuri?
Ah, mimi niko poa.
Sawa, nichukue nafasi hii nikupe nafasi uweze kujitambulisha kwa ufasaha zaidi. Karibu sana.
Ah, mimi kwa majina yangu nadhani wengi wananifahamu, naitwa Doko. Wengi wanapenda kuniita Kiparaingwe, wengine wanapenda kuniita Ngombe la Nyani. Kodi zangu ndo zile zile, oya we, oya we, wenye vipara tuchekeshi. Yeah.
Sawa. Tunaona vitu vingi sana vizuri ambavyo unavifanya. Tungetamani kufahamu historia kidogo ya Doko, alianzia wapi, amepita mahali gani mpaka sasa hivi tunamwona anafanya vitu vizuri na anafuatiliwa sehemu mbalimbali.
Ah, historia ya Doko ni ndefu sana kwa sababu mimi ni mtafutaji, nimepambana kwa muda mrefu mpaka kufika hapa, namshukuru Mungu.
Okay.
Historia ya Doko ilianza mkoani Mbeya, katika mji mmoja unaitwa Kawetele. Nilipambana kule katika maisha mengine kabisa. Baada ya hapo nikakutana na watu kadhaa, tukashauriana kufanya hiki kitu tunachokifanya. Wenzangu sasa hivi kidogo wamedili na maisha mengine, lakini mimi nilikoma mpaka kufika hapa. Ni Dar es Salaam hapa na Christmas karibia hata 10 na kitu, maana mimi Dar es Salaam sasa hivi nishakuwa mwenyeji mkubwa, yeah. Hivyo nilipofika Dar es Salaam, mtu wa kwanza kufanya naye kazi kabisa alikuwa Steve Mweusi, nilikuwa na mdirect Dogo Sele. Huku ndani kuna mziki na play huko eh? Waambie huko mziki, waambie ndani huko na play mziki. Ah, umeona? Kwa hiyo nilianza kumdirect Dogo Sele pale nikiwa nafanya kazi na Steve Mweusi. Baada ya kutoka pale nikaja kufanya kazi na Mr. Bigibigi, nikafanya naye kazi kama miaka 2. Baada ya hapo nikaja kufanya kazi tena na Kicheche mwaka mmoja. Baada ya yeye kusafiri kuondoka Kongo, mimi nikaamua kuanzisha geng yangu. Ya, nikapambana mpaka kufika hapa. Ya.
Sawa. Umefanya kazi na kina Steve na wengineo. Tunafahamu watu wakiwa wanafanya vizuri lazima kuwa kuna zile changamoto ambazo zinakuwa zinakuwepo hapo katikati. Kwa upande wako ilikuwa ni kuna ugumu kiasi gani ama wepesi kiasi gani?
Ugumu upo. Ugumu upo na wepesi upo. Wepesi unakuja pale unapokuwa timu moja au wanapokusaidia au kukusapoti wale ndugu zako wa karibu. Wepesi unakuwepo. Lakini kama wanakutupa mkono, hawakusapoti kwa chochote, na maana ugumu unakuja mara mbili yake. Lakini ugumu ninaoupata nashukuru Mungu na uhendo vizuri kutokana na mazingira ya watu wangu wa karibu wanavyonisapoti. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu napata ugumu, lakini pia na uwepesi unakuwepo pale pale ugumu unapotokea au changamoto inapotokea, huwa tunaihendo kwa haraka na inakuwa sawa. Yeah.
Sasa hivi unafanya kazi lakini pia uko na timu yako. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwa na timu na kuiongoza?
Yote kwa yote kutumia tu roho nzuri, heshima, kwa sababu hata kama mimi ndio mkubwa katika timu, kikubwa ni kuwaheshimu watu ambao nilikuwa nao karibu. Iko ndo kitu ambacho mimi nakiweza sana kukifanya, kukaa sawa na wasanii wangu. Yeah.
Na tunaona kichwani hiyo staili, tulianzia wapi kuwa na hii staili ambayo tuko nayo sasa hivi?
Hii staili ya nywele niliamua tu kujibuni au kujitofautisha na watu wengine. Mara ya kwanza naanza kunyoa hivi, kuna series nilikuwa nimeiandika inaitwa Lambalamba ya Kicheche, ya wakawa wananiita mganga Doko au mchawi Doko.
Lamba lamba.
Hapo ndo nilipoanza safari yangu ya kunyoa mnyoo huu mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo huwa mimi na enjoy sana nikiwa hivi kuliko kuwa na nywele. Yeah.
Kwa nini tunaenjoy kuwa hivi? Na unajua ya kana nashangaa huyu jamaa kwa nini ameamua kuwa na staili ya kujua, wakati wewe unasema una enjoy kuwa hivyo ulivyo.
Na enjoy kuwa hivi kwa sababu moja. Ujue katika maisha ya duniani huwa tunaangalia maokoto, tunaangalia pesa. Pale unapopata pesa ndio kitu ambacho unatakiwa ukiheshimu. Maana yake mimi nikiwa katika muonekano huu ndo nafarijika kwa sababu huwa napata pesa. Maana yake naamini huenda saa nyingine nikiwa na nywele, kwa sababu hivi imagine nimefanya sanaa takribani miaka karibu 8 9, sikuwahi kutambulika au kusimbulika, lakini baada ya kuwa Doko katika muonekano huu watu wengi wakanifahamu na nashukuru Mungu napata riziki. Kwa hiyo kitu ambacho na enjoy au nafarijika muonekano huu kwa sababu huwa napata pesa tu. Yeah.
Sawa, yuko yule mtu ambaye anatamani kuingia katika familia ya Doko, anatamani kuingia katika timu ya Doko. Mtu huyu tunamwambiaje ama kuna utaratibu wote ambao mtu inabidi azingatie ili aweze kuingia katika timu yako?
Utaratibu upo, lazima kuna vitu vizingatie. Cha kwanza, Uwe na talanta. Cha pili heshima tunaangalia. Kama sasa hivi katika timu yangu na wasanii wapya karibia 6 ambao nimewachukua katika msimu huu ambao wa series hii mpya ambayo naianza, nafungua na wasanii wapya karibia 6. Yeah. Vitu vya kuvizingatia, uwe na talanta. Mimi huwa siangalii muonekano, siangalii nini. Kuna watu wengine utasikia bwana uwe na muonekano mkubwa au nini. Mimi nachoangalia talanta yako ikoje. Uwe na muonekano nini, hiyo ni jukumu lako wewe na Mungu aliyekuumba. Mimi siwezi kuchukua hiyo nafasi ya kusema kwamba siwezi kumchukua msanii ambaye ana muonekano mbaya. Hapana, mimi naangalia kipaji chako kilichokuwa Mungu alichokubariki, alafu baada ya hapo naangalia heshima yako, kwa sababu tunapokuja kuishi kuna watu tofauti tofauti. Najua kwamba kila mmoja ana mazingira yake ambayo ameishi huko na wazazi wake. Ukija na heshima mbaya, maanake huwezi kuishi na mimi. Yeah, mimi napenda sana mtu ambaye mwenye heshima mzuri, amheshimu kila mmoja. Unapokosea, unapoelekezwa ukubali. Umeona bana, ukiwa mtu wa kununanuna hivyo vitu hatuwezi kukaa sawa hata mara moja. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo mimi navizingatia kwa wasanii wangu. Yeah.
Sawa, nimefika hapa nimekuta kina Mfinanga na wengineo ambao mnafanya nao kazi na kila mtu ana jina na mnaishi vizuri. Hii imenipa kushangaa kwamba mbona hawa huyu Doko ana jina, Mfinanga ana jina, sio nani ana jina, na wanaishi, yani wanaishi vizuri, wanaheshimiana. Yaani si kawaida kwa sehemu nyingine ukiona ukuta watu wanaheshimiana kama hivyo na wote wana majina.
Kwanza mimi na kauli moja katika maisha yangu. Mimi katika kampuni yangu kila anayekuja kwangu ni star. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kila anayekuja katika kampuni yangu pia ni bosi. Yaani hakuna mtu ambaye anasema kwamba mimi ndo top, yaani kwamba mimi ndo neno langu la mwisho. Hapana, maana yake ukishasema hivyo it means kwamba we hauwezi kukosea. Yeah, kwa sababu hata wakubwa pia wanakosea. Mimi ninapokosea watu wangu wana nafasi ya kuniambia, lakini kwa hekima. Bwana kaka, hapo umekosea hivi. Kuna muda tunakuwa tuna masihara, tukiwa katika kazi tunakuwa serious wote kwa pamoja, na tunaishi pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti upo kwa sababu hata mimi pia nishaishi katika maisha ya nyuma na wasanii wakubwa. Nilivyokuwa naishi nao wao kuna utofauti na kwangu. Mimi nilivyokuwa naishi na wasanii wakubwa, simtaji msanii yoyote, kulikuwa kuna maisha fulani. Unaweza mkawa mnafanya kazi, ukimaliza star, yule star wa kampuni utamwona huyu anaingia ndani anataka kujificha, hauwezi kupata nafasi ya kumuona. Lakini mimi kwangu hiko hakipo. Maana yake wote ni mastaa, tunajumuika, tunacheka, tunafanya kazi. Hivyo kikubwa cha kukizingatia, muda wa kazi ni kazi, muda wa masihara ni masihara, muda wa hiki na hiki. Hivyo tuko pamoja kwa kila hali, na muda wowote, saa yoyote ukija, lazima utukute pamoja. Mfinanga huyu hapa, Doko huyu hapa, Kamote huyu hapa, Blacklist huyu hapa, Jokeri huyu hapa, Bichaka huyu hapa. Hivyo labda imetokea something ya kifamilia, ndo mtu anaweza akatoka kwa mara moja, anaenda kwenye familia yake, anamalizana, alafu anarudi tena katika kazi. Iko hivyo. Yeah.
Sawa, unafanya kazi na Bichaka kwa dakika mbili tatu, mzungumzie Bichaka ni mtu wa namna gani kwa upande wako, vile ambavyo unafanya naye kazi, lakini pia vile ambavyo unafahamu.
Cha kwanza Bichaka kwangu mimi ni mama. Ni mama, lakini pili Bichaka ni mtu ambaye mcheshi. Maisha yake ambayo unayaona katika movie, japokuwa katika movie ameongezeka kidogo, lakini maisha yake ndio yako vile. Ni mcheshi na mwenye upendo, na muda mwingine ana play part yake kama mama, na kuna muda mwingine ana play part yake kama msanii. Ya anapo play part yake kama mama, nadhani unakuwa ushanielewa, kwa sababu sisi ni vijana wadogo na ametuzidi, yani yeye ni umri wake ni mkubwa, sisi ni wadogo. Kwa hiyo kuna muda sisi anajua kabisa huyu Doko ndo boss katika timu au ndo mkubwa katika timu, lakini kuna kipindi anaona kabisa kama mama huyu kijana amekosea. Kwa hiyo ananiweka sawa, hivyo maisha mengine yanaendelea na kila mmoja. Na mimi pia kuna muda na play part kama kiongozi wake, japokuwa kwangu ni mama. Maana nikiplay part yangu kama kiongozi nampanga vile mimi kampuni yangu inavyotaka. Mama, kuna 1 2 3 4 5, tukiwa tufanye hivi, sawa baba. Hivyo kama jambo halitaki huwa anasema. Ni mtu ambaye anafunguka hapo kwa hapo, huwa hazuii kitu, hala haogopi kitu. Ya iko kitu ambacho mimi nafurahi sana, na tangu nianze kufanya naye kazi mama yangu huwa nafurahi sana. Yeah.
Sawa, mimi nimeona clip nyingi ambazo umezifanya, lakini kubwa zaidi ambayo mimi nimeipenda ni ile ambayo anakupa bia ili ukamsaidia jambo lake. Ulipokunywa bia ukaanza kuongea kindengereko. Huwa inachukua muda gani kupanga sini na bibi kuelewa na kufanya?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, ile clip script zote kaandika yeye Bichaka. Hilo jambo la kwanza, kwa sababu mimi kindengereko sikijui.
Kwa alikupezesha.
Alinimezesha tena, tulikuwa tunapiga katikati, neno nikilikosea anasema hapana, sio hivyo. Hata mimi mwenyewe sasa hivi ukiniuliza zile script sizikumbuki kiukweli, sio akaniambiaje, yani sikumbuki chochote, lakini alitengeneza ile clip kipindi ambacho sisi tunaitengeneza ile clip, tukasema mtu akilewa inabidi abadilishe lugha au iende hivi tofauti. Kwa hiyo akasema hebu tuongeeni kindengereko. Nikamwambia mama, una script zote kindengereko? Akaniambia zipo. Nikamwambia kimfano ukitaka kumwambia mtu kwamba huyu bibi anakupenda wewe kwa kindengereko unasemaje? Akaa anazitoa na kweli tukashukuru Mungu clip ikaenda vizuri. Ya, na kweli ilipokelewa sana ile clip. Yeah.
Huwa inachukua muda gani kumezeshana zile script ili mtu akalili mpaka kuingia kufanya kazi?
Kwa sisi wazoefu ni muda mfupi sana. Ni muda mfupi sana kwa sababu ile clip nakumbuka tulichukua hapo tumeshuti mvua inanyesha. Yaani mvua inakaribia kunyesha. Kwa hiyo tulichukua kama dakika 45 hivi kwenye 40 makadirio ya haraka. Yeah.
Sawa, kutokana na kazi nzuri ambayo anafanya Bichaka ukiwa kama kiongozi wake, maana mtu akimhitaji kama kiongozi huwa unakuwa una neno la kuongea. Je, mtu gani anasema yule Bichaka bwana tunamchukua tu, hana shida hivi na hivi, ukiwa kama kiongozi.
Kwanza niwaambie tu watu wengi leo hiyo walijua. Mimi kwangu hakuna msanii ambaye anachukuliwa tu hivi hivi bila kauli yangu. Japokuwa kila msanii kwangu ana meneja yake.
Okay. Kila msanii ana meneja.
Kila msanii ana meneja yake. Hadi mimi mwenyewe na meneja yangu. Bichaka na meneja yake, Mfinanga na meneja yake. Kila msanii. Sawa? Kwa hiyo anapohitajika Mfinanga, meneja yake ndo anasimamia. Anapohitajika Bichaka, meneja yake ndo anasimamia. Lakini final kabisa ni mimi. Bwana, kuna jambo moja mbili tatu nifanye hivi. Wakisha confirm kila kitu unakuja kufikishwa mimi, naambia sawa, fanya. Taratibu zote siwezi kuzizungumza katika mtandao, ila meneja anavyo confirm kuhusiana na wasanii na gharama zao. Kwa kila msanii ana brand yake na kila msanii ana gharama yake, kwa sababu gharama ya Bichaka haiwezi kufanana na ya kwangu. Huenda ya kwangu mimi sasa hivi itashuka, japokuwa mimi ni top, lakini sasa saa ingine yeye kwake ishakuwa biashara kubwa. Mfano, tuchukulie mfano tu, labda Kings Music pale kwa Alikiba kuna sijui nani yule Vanilla, kuna sijui nani mwingine nani nani nani, brand zao haziwezi kufanana. Yeah, kwa hiyo inaweza ikatokea tu siku mwingine akapanda, bosi akashuka. Hivyo inatokea kwa sababu haya ni masuala ya riski tu. Yeah, tukubaliane na hilo. Yeah. Kwa hiyo unatengeneza wasanii wengine wapya na huenda wanaweza wakapanda, nani akashuka, hivyo yani masuala ya riski. Unapokuwa na kitu cha kitofauti na ubunifu mkubwa, maana yake ndio unapokuja kupokelewa na mashabiki na ndugu zetu wote wa duniani. Yeah.
Sawa, kama sasa hivi tupo kambi na tumewafuata huku kambini, maana ina huwa mkiingia kambi kama hivi mnafanya kama filamu moja mnarudi tena, ama mnafanya filamu zaidi ya moja mkitoka mmetoka?
Kwanza tuna wiki sasa hivi tupo hapa, ndo tunaandaa series mpya, na tangu tumefika hapa sisi tumetoka sehemu moja wanapaita Chamazi kwa Mzala. Pale kwa Mzala tumekaa miezi, hapana miezi, mwaka tulikuwa tunashuti Kikongwe mpaka tumemaliza Kikongwe. Maana pale sasa waga location mimi sipendi zizoeleke sana, kila movie zinafanyika hapo hapo. Kwa hiyo ninapomaliza series fulani huwa nahama location, naenda kutafuta location nyingine ili kuwapa ladha tofauti mashabiki wangu. Ehe. Kwa hiyo hapa sasa tokeo la kupokea series yangu mpya ndio inatoa matarajio kwamba hapa tutakaa muda gani. Kwa mashabiki watakapoipokea series yangu kwa ukubwa, maana yake hapa ninaweza nikachafua hata mwaka au miaka miwili au miezi 6. Sawa. Lakini pia inawezekana nikaacha kodi, nimelipa kodi ya miezi 6 au miezi 3 kwa mfano, alafu series nikakuta hawajaipokea vizuri, nikaachana na kodi, nikahama hii location, nikaenda sehemu nyingine, nikafanya kazi nyingine upya kabisa. Yeah, mimi ndo nipo hivyo.
Sawa, tupo huu kambini, changamoto hasa ambazo mnakuwa mnakutana nazo ni zipi?
Changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa moja ambayo tukiwa tuna shoot kama unavyoona sasa hivi.
Watu wanajaa, watu wanajaa.
Mm.
Kwa mfano tukipandisha drones watu wengine hawajui, wanaona kama ndege inapanda hivi nini, unakuta watu wanatoka majumbani wanakuja hapa.
Ah. Mm.
So nani, muda mwingine hata kama hatushuti, watu huwa wanatoka kwa wanajaa hapa nyumbani kuja kumuona Bichaka, kuja kumuona Doko, kuja kumuona Kinanga, kuja kumuona nani.
Mm.
Iko hivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Mm.
Lakini tunashukuru Mungu tunapoambia kwamba kidogo utulivu, tunarekodi sauti, huwa wanapoa, wametupokea vizuri, wana upendo, iko kitu ambacho tunafurahi.
Mm.
Yeah.
Sawa, sasa hivi tunaandaa kazi mpya. Mashabiki watarajie nini kutoka kwa Doko na timu yake kwa ujumla?
Burudani tu, hakuna cha zaidi, burudani tu ya kutosha.
Mm.
Maana watafurahi, watalia, wataenjoy kwa kila aina ya hisia.
Mm.
Kwa mtu ambaye anapenda majonzi atayapata, mtu ambaye anapenda joking atazipata.
Mm. Mm.
Yeah, kila kitu kiko full package.
Mm.
Yeah.
Sawa bana, swali hili sijui niliulizaje, lakini unajua kwa wale ambao wako nyumbani wanaitazama kazi zenu wanamchukulia Bichaka ni mtu ambaye anapenda sana watoto, vijana wadogo wadogo. Wewe ni kijana mdogo na huko huko unafanya kazi na Bichaka, unamfahamu. Tuwatoe hofu wale ambao wanatazama na kuchukulia kwa Bichaka kwa picha nyingine, kwa kuwa unamfahamu hivyo, yani Bichaka ni mtu namna gani? Kweli anapenda wadogo wadogo mpaka 2000?
Kwanza mimi Bichaka kwangu ni mama.
Ni mama.
Yeah, ni mama. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana vitu kama hivyo, ila nawaambia tu mashabiki wa Bichaka, kwa sababu mashabiki wa Bichaka sio mashabiki wangu.
Mm. Mm. Mm.
Waamini wanachokiamini.
Eh, wanachokiamini wao.
Waamini wanachokiamini basi.
Mm.
Yeah, sina lingine.
Ila ni mtu poa sana.
Kwangu mimi ni mtu poa, kwa sababu mimi kwangu ni mama, ila hao mashabiki waamini tu wanachokiamini.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajisikiaje mtu akichukua clip akawa anaiposti huku na huku?
Na enjoy.
Mm.
Yeah, na enjoy kwa sababu ndo zaidi kama tuseme jipu limekaa hapa katika goti kidogo dogo kama kipele, linakuja kutunga hivi mpaka linakuja kupasuka.
Mm. Eh.
Hiyo ndo final yake.
Mm.
Yeah, kwa hiyo iko wanachokifanya mimi nafarijika wanaponipost na enjoy.
Mm.
Yeah.
Mm. Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Nawapenda.
Mm.